Tujiridhishe fedha hizi baada ya kuzikusanya zote ziende benki. Kuna utamaduni siku hizi umeibuka kwenye halmashauri wa fedha mnakusanya alafu zinatumika juu kwa juu kwa masingizio kwamba mna kazi ya dharura. Haiwezekani. Hakuna kazi ya dharura kwenye halmashauri ndani ya serikali. Kazi ya dharura zote zinaeleweka nayo kufanya. Baada ya fedha hizi kukusanywa zote ziende benki. Kama mnajua mna dharura na dharura ipo, ni kweli zipo, lakini lazima ziende kwenye utaratibu wa kifedha. Tenga fedha zikae huko kwa dharura itakayotokea, lakini zote zimetokea benki. Kwa hiyo unaweza peleka fedha yote benki, halafu mkubaliane fedha dharura iwe shilingi ngapi, itoe ilete hapo ofisini, iweke kwenye sanduku lako, lakini wewe imetokea benki, sio kutoka kwenye makusanyo. Dosari hizi ni kila mahali. Twende tukasimamie, twende tukadhibiti tabia hiyo. Na wote mnajua huu ni mwelekeo na ni maagizo ya mkuu wa nchi kwamba mapato yetu yote tunayahitaji yaende benki, tuyaratibu vizuri kwa pamoja. Nimewaambia hapa mara zote Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akisimama kwenye jukwaa, pamoja na yote atakayozungumza, ajenda mapato wanaisisitiza sana. Kwani sisi hatuichukulii kibanani na kuhakikisha kwamba hili linatekelezwa? Na kwa nini ajenda hii waheshimiwa madiwani hatuichukui kama ajenda muhimu kupitia kamati za fedha na baraza zima? Haya ndio malengo ya serikali. Tukusanye, zipelekwe benki kwanza, alafu ndio matumizi. Mapato haya sasa yakiingia benki, tuna wajibu wa kuyatumia kwa uwazi kwenye miradi hii ambayo wananchi wanatamani kuiona kwenye maeneo yao. Naposema tutumie kwa uwazi, maanake tuzingatie sheria, taratibu na kanuni ambazo tumejiwekea kwenye matumizi ya fedha, na kanuni zipo.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.